Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Mola wake afikishe ujumbe, lakini ujumbe huu kwanza aanze na watu wake wa karibu. Kama tunavyoambiwa, sadaka huanza nyumbani, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Hata katika kitabu cha Khulafatu Nurul Yaqin anasema fadaa ahla baitihi wa man yafqu bihi min asdiqaihi alladhina ya'taqiduna sidqa. Bwana Mtume kwanza alianza kulingania watu wa nyumbani kwake na wale watu ambao anawaamini. Kwa hiyo da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilianza nyumbani kwake. Lakini vipi ilianza dawa nyumbani kwake? Aliwaalika jamaa zake wa karibu, maami wale, wajomba, mashangazi na mahalo wote akawaalika. Akawaambia, na kualikeni muje kwangu hapa, kuna mazungumzo, yani nina mazungumzo na nyie. Wakahudhuria, na Bwana Mtume Muhammad akawaandaa karamu, akawaandalia chakula cha mchana, na chakula kile kikapikwa. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba kwanza tutakula ubwabwa, kisha baadaye tukishamaliza kula ubwabwa tutazungumza hicho ambacho tunataka kukizungumza. Basi ubwabwa ukawa tayari ule, kikapakuliwa chakula, watu wakaupiga ubwabwa. Baada ya kumaliza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama sasa, anataka kuzungumza. Ile anasimama tu, Abu Lahab na yeye akasimama vile vile, ami yake Mtume. Akaanza kuzungumza Abu Lahab, ya Muhammad, ewe Muhammad, umetuita hapa sisi wajomba zako, maami zako, mababu zako, wazee wako. Kwa hiyo tafadhali usije ukaongea ujinga hapo. Mambo yako ya uungu uungu na mambo ya ibada Mungu mmoja hatuyataki. Umewaita wazee wako, nataka uongee kwa heshima na adabu. Abu Lahab huyo, na Abu Lahab ni mtu ambaye alikuwa ni kikwazo kikubwa sana katika maisha ya Bwana Mtume wakati anafanya da'wa. Bwana Mtume alikuwa anatembea masokoni, anasema ya ahla suq qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu wa sokoni semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Nyuma anakuja Abu Lahabi anasema la tu'minu bihadha ar-rajul fa innahu majnun, msimwamini huyu kwa sababu mwandazimu hana akili. Sasa watu wakiangalia ile picha wanakaa kajiuliza, huyu anayesema semeni la ilaha illa Allah ni nani? Na huyu anayesema kwamba kuambia watu msimwamini huyu ni nani? Wanapata jibu kwamba yule anayesema ni Muhammad na huyu ni baba yake, yani ni ami yake. Watu wanasema ah, kumbe ikiwa baba yake mwenyewe anamwambia mwandazimu, sasa sitaamini vipi? Kwa hiyo watu wakawa hawataki kumwamini Muhammad kwa sababu tu ya Abu Jahal. Alikuwa akiharibu soko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muhammad kashawaalika watu wake, jamaa zake wa karibu, kashajipanga, kashajiandaa, kashawawekea na karamu, watu wameshakula, washashiba. Anainuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia watu wake, anataka kutoa dawa, lakini Abu Lahab anasimama anamwambia, ewe Muhammad, anamwambia Muhammad, usije ukaongea ujinga hapa. Muhammad akavunjika moyo. Muhammad akavunjika moyo. Na unajua saa nyingine unaweza ukajipanga katika jambo fulani, lakini akaja mtu kutaka kukuharibia, akaanza kukuvunja moyo tu, basi ile kukuvunja moyo peke yake basi kashakuondoa katika ile level ambayo wewe uko, kashakuharibu kabisa, anakuvunja moyo. Kwa hiyo ni sawa sawa na mtu au shekha ameenda msikitini, baada salatu al-maghribi kutakuwa kuna muhadhara hapa. Shekhe kashaka kwenye kiti chake, katika waumini pale anainuka mmoja anaanza kusema, bwana kila siku muhadhara muhadhara, darsa darsa, bwana hataki darsa sie. Unafikiri yule shekhe atajisikiaje? Kama alikuwa akajipanga saa aje aelimishe jamii, basi anakuwa Hata ile hamu ya kutoa ule muhadhara na kuwa hana tena, kwa sababu washavunjika moyo. Wale ambao wanawatarajia kwamba yeye akae wamsikilize, ndo anamwambia maneno kama haya, hataki darasa sie. Unafikiri atajisikiaje? Atavunjika moyo na mambo yote yataharibika. Au huko mbali sana huko, tujalie tu Sheikh ameingia msikitini, amekuta msikiti umejaa, ndo anaenda kutoa hasma. Leo mashallah, leo nitafikisha ujumbe vizuri. Yani ile anakaa tu kwenye kiti, anaona watu wanachomoka mmoja baada ya mmoja, huyu anapita kule, huyu anapita huku, na yule kapita mlango ule kule, na yule kapita kule, alafu anabaki watu watatu tu basi. Tena ukiangalia pengine watu watatu wenyewe watu wazima waliobaki. Unafikiri inakuwaje katika hali kama hii? Utajisikiaje? Unavunjika moyo. Ile hamu asali unakuwa huna. Hichi ndo alichokifanya Abu Lahab. Abu Lahab baada ya kushapiga mpunga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walima na karamu iliyoandaliwa na Bwana Mtume, Bwana Mtume sasa anataka kutoa mawaidha, kuwapa darsa. Anainuka Abu Lahab anasema, wewe Muhammad, wewe usiongee ujinga hapa, mambo ya Mungu mmoja sisi hatuyataki. Akashambulia sana Abu Lahab, alishambulia sana Muhammad. Tena pale akashuka chini kwanza, mambo ndo haya tena, ndo anza mwanzo, ndo anza mwanzo sasa, bidayatul amri fi bi'atin bidaiya, ndo anza huko mwanzo, jambo hata halijaiva bado, anakutana na changamoto kama hizo. Tena Muhammad baada ya kuzungumza kwa ammi yake pale akasimama, jamani, inshallah ambaye anajisikia kwenda zake basi ataenda zake pia vile vile, anayetaka kusikiliza atasikiliza, hamna shida. Ndo atafanyaje sasa? Atafanyaje? Itabidi aseme tu hivyo, hana budi. Ile anasema vile, watu wote wakakimbia, wote wakatoka, washakula ubwabwa huku, washaondoka, wamembakisha Muhammad peke yake. Wanazuoni wa sira wengine wakabaki wale akina Ali ibn Abi Talib, Abu Bakar na nani. Lakini unawazungumza hawa wakati washaslimu tayari, hawa washaslimu. Tunawazungumza wale ambao bado hawajaingia katika Uislamu wale. Je, kuna mtu aliyebaki? Hakubaki mtu, waliondoka wote. Muhammad akabaki yeye na watu wake wawili watatu ambao washaslimu. Muhammad akasema, ala, hamna shida, katika kikao cha pili nitaonesha show, wasubiri. Akakaa kipindi, alafu akawaalika tena, haya jamani, nakualikeni na jambo nataka nizungumze na nyie. Wakaja. Mara ile si wamempata. Sasa mara hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka aoneshe show sasa. Bwana Mtume akaandaa ubwabwa mzuri, karamu. Baada ya kuandaa chakula kikapikwa vizuri. Sasa baada ya kupakuliwa watu wale, Bwana Mtume akaanza kusimama. Akasema, jamani, nina mazungumzo na nyie kidogo, lakini leo insha Allah kabla tujaanza kula ubwabwa itabidi kwanza tuzungumze, alafu ubwabwa baadaye tutakula. Wale wengine wakainamia chini vidaa. Kwa sababu inavyosemekana kulikuwa kuna watu pale wamefuata ubwabwa tu basi, hawajafuata dawa. Wakainamia chini hivi da. Ina maana kwanza ndo unapata mawaidha alafu kula baadaye. Bwana Mtume hapa sasa ndo akaanza kuwakamata, akaanza kuwamiliki, ikawa hajaondoka mtu. Ndo akaanza kuwapa hiyo darsa, akawapa darsa ya nguvu, mauidhatun hasana. Katika kitabu cha Khulasa ametaja mawaidha haya, maneno aliyozungumza Bwana Mtume kuambia watu wake. Akawaambia, ayuha nas inna ar-raida la yakdhib ahla fawallahi law kadhabtu an-nasa jami'an ma kadhabtukum walau gharartu an-nasa jami'an ma gharartukum wallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun wala tujzauna bil ihsani ihsanan wa bisu'i su wa innama laljannatu abadan au lanarun abadan. Sikiliza maneno aliyowapa. Akamwambia, enyi watu, inna raida la yakdhib ahla, hakika mtu ambaye anaaminiwa na watu wake hawezi akawadanganya. Fa wallahi, basi naapa, lau kadhabtu nnasa jamia, lau ningewadanganya watu wote, ma kadhabtukum, mimi nisingekudanganyeni nyinyi watu wangu. Walau gharartu nnasa jamian, na laiti ningewahadaa watu wote ulimwenguni, ma gharartukum, nyinyi nisingekuhadaeni. Ninachokwambieni, latamutunna kama tanamun, mtakuja kufa kama mnavyolala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Wala tujzauna bil ihsani ihsanan, na mtalipwa wema kwa wema, wa bisu'i su, na ubaya kwa ubaya. Wa innama laljannatu abadan, atakayeingia peponi ni milele, au narun abadan, au motoni milele.
Kwa hiyo hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akawaweza sasa watu wake. Kwa njia gani? Baada ya kuuchelewesha ubwabwa, mawaidha kwanza, ubwabwa baadaye. Baada ya kuwapa mawaidha pale, wakaamini baadhi ya watu walioamini na wakamkataa waliomkataa. Lakini baada ya kuwapa mawaidha tena huko, ndio sasa kila mtu alete pleti yake, we lete sahani yako na we ukaanza kutoa ubwabwa, watu wakaanza kula baada dawa, baada ya dawa. Hapa tunafahamu kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mtu ambaye anatumia akili sana. Na kwa nini asitumie akili? Kwa sababu katika dawa yake alipata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa na plani zaidi ya moja. Anajua plani hii ikifeli nitumie plani hii. Na aliyajua kwamba mimi hawa bila kuwekea ubwabwa asingekuja katika kikao hichi. Ndio siku ya kwanza tumeona wamekula ubwabwa wakaondoka bila lolote. Lakini hapa tunajifunza mafunzo makubwa sana katika kisa hichi, kwamba ukifeli plani ya kwanza lazima uende katika plani B. Na ujue kwamba katika maisha ya dawa kuna misukosuko mingi sana. Leo Bwana Mtume, kesho inaweza ikawa wewe umesimama msikitini, watu wote wameondoka, hakuna hata mtu mmoja. Msikiti mzima, msikiti mkubwa, wamebaki watu watatu tu, na wengine wakakurekodi. Sasa mtizame yule shekhe, wana mcheze, mtizame, watu watatu msikiti mzima. Ijapokuwa wala tamnun tastakthir, lakini dawa ina changamoto kubwa sana. Na Bwana Mtume aliambiwa mapema, wali rabbika fasbir, katika aya za mwanzo mwanzo, na kwa ajili ya Mola wako vuta subra, kwa sababu alijua kuna mambo mengi atakutana nayo. Kwa hiyo tujifunze katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni kigezo chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.